Mungu bila maombi na bila kuwahubiria, lakini the way we carry ourselves out there. The greatest ministry is not in church on the altar. The greatest ministry is out there. How do you live with the people? Kuna watu wako kanisani lakini hebekanwanga kila mahali. Kila mahali unaendanga watu wanalalamika, watu wanalia, kila mahali unapitanga watu wanalia. Lakini ukikuja kanisani unatembea polepole, hata sura umeifanya iko soft. Unaangalia tu mpaka mtu akiangalia namna hii. Yaani unakaa vizuri, lakini huko nje ukitaka kujua watu wameokoka, enda uulize wale watu wanashindanga na wao huko nje. Na hawa wadosi, ukitaka kujua mwenye mdosi ameokoka, enda uulize maid wake. Yule maid ndio anajua huyo mdosi ameokoka, ama ule soja gateman. Enda umuulize huyu mama ameokoka. Na hawa tu wauliza wale watu wanalimianga shamba. Kuna wakati tunawekanga mtu kibarua kwa shamba, nampelekea chai saa 5:30. Hiyo chai imepimwa ni kikombe moja na mandazi mbili tule tudogo. Watu wanakulia. The way you relate with those people inaweza kufanya hao watu wakuje kwa Mungu. Lakini wewe watu wanakujua kama very wicked person huko. Lakini kanisani, yeah, apenda. The greatest ministry is out there, not in church. Kanisani tuko na watu wachache tu. Unaona mimi maisha yangu yenye naishi kutoka Monday mpaka Saturday nahubiria watu wengi kuliko wale wanakaa hapa, kwa sababu hapa kunaweza kuwa tuna watu 60, 70, 50 hivyo. Wakienda sana hawezi pita 100 kila service hapa. Lakini nje nimekutana na watu wengi, sijawahubiria kuambia fungua Kolosai, lakini vile ninafanya vitu, vile ninaongea na wao, vile ambavyo natembea. The way you operate with other people out there can make them to accept the faith of Jesus. And that's why as a believer unahitaji kuwa na hekima. Utajua ni nini utafanya, ni nini utatoroka, ni vipi utajibu. Sasa mstari wa mwisho ndio namalizia hapo kwa dakika chache na tuombe. Mstari wa 6 inasema hivi: let your speech be always with grace, seasoned with salt, that you may know how you ought to answer every man. Colossians number 4 verse 6. Na maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mkijua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Haleluya. Haleluya. Maneno yenu iwe na munyu. Munyu ni salt. Tumeongea kuhusu salt. Sasa maneno yenye yanatoka ndani yako yanaweza kukosa munyu, yanaweza kukosa ladha. Na hakuna kitu mbaya kama muokovu maneno yake ikose ladha. Maneno yako kama muokovu ikikosa ladha, basi wewe umekuwa mtu ovyo, umekuwa mtu huna maana, kwa sababu kila mahali unaenda utaleta shida kupitia kwa maneno ile unaongea. Unajua hata kuna mtu ambaye anaweza kupea tu ibada hapa aongoze, na akimaliza kuongoza ile ibada watu watano wamejikwaza kanisani. Praise the name of the living God. Kuna mtu anaweza kupatia kuhubiri hapa, akimaliza kuhubiri watu 8 ama 7 wamejikwaza. Kwa nini? Maneno yalikosa neema, yalikosa munyu. So mwokovu, Biblia inasema na maneno yenu yawe na munyu, yawe na neema yakikolea munyu. The first thing is grace. Every word that you speak as a believer must carry grace and must be seasoned with the salt. Inamaanisha mwokovu aongeangi ovyo. Kila neno kabla uliongee inafaa ufikirie impact yake itakuwa ni nini. Ndio naambianga watu kwa Kiluhya wanasema rayuli khana mang'ana. Okuyuli khana bwe. Orayuli khana mang'ana ta. Usikwange mtu ambaye unapayuka na maneno. I think is the right word.
Usiwe mtu ambaye unapayuka na maneno kama mwokovu, iwe nyumbani, iwe ni kwa ndoa, iwe kazini. Kuna watu wamepoteza kazi yao kwa sababu ya kupayuka na maneno. Alikasirika na akaanza kupayuka na maneno. Mwokovu hapayukangi na maneno. Maneno yako lazima yawe na neema siku zote, yakikolea munyu. Ukijua jinsi inavyokupasa kumjibu kila mtu, sio watu wa kwenu, si watu wa kanisani peke yake, kila mtu, wale unapenda na wale huwapendi, wale wameokoka na wale hawajaokoka. Lazima uelewe vile utamjibu kila mtu. Haleluya! Vile unastahili kujibu kila mtu. Mtu anaweza kuja akakwambia neno mbaya tu, neno ya kukukasirisha, maneno ya kukupiga, ama neno ya kukutukana. Do you have to respond with matusi? Lazima ujibu na matusi. Mtu akikutukana lazima pia wewe ujibu na matusi. Mtu akikwambia neno ya uchokozi lazima pia wewe ujibu in the same capacity. Wisdom must be detected. Lazima uelewe vile ambavyo utajibu. Biblia inasema jawabu la upole hugeuza hasira. Hata kuna ndoa zimevunjika kwa sababu kuna mtu alijua hajui kuongea. Mtu anakuuliza kitu, wewe unamjibu na neno ingine ya kilo 10. Watu hawajui kuongea, alafu wanakimbia prayers. Prayer does not solve bad character. Eh? Praise the name of the living God. Maombi haitatuangi shida ya tabia mbaya. Sijasema watu wasiombe, lakini usiende kuombea tabia mbaya. Tabia mbaya dawa yake ni urekebike. Wewe uache tabia mbaya. Omba Mungu akupatie neema ya kuongea. Jua vile unaongelesha mtu. Kuna watu ni waokovu wazuri kanisani, akasema, ndisa jangora. I don't care. You have to care. As a believer, you must care. Tell your neighbor you must care.
Must care.
I don't care. Ambira yaandisha. Uliambiwa inafaa kulisha ndio mjibu vizuri. You must know and pray God that your words will be full of grace and will be seasoned with the salt, so that you may know how you are supposed to answer everyone, even the offensive people. When they speak or address you, you will know, because wisdom will help you on how you are supposed to answer them without causing any conflict or crisis or chaos. Kuna vita zingine tuliingia ndani ambazo hatungeingia ndani. Kuna shida zingine tulijikuta ndani ambazo hatungejikuta ndani, ni kwa sababu tulikosa neema ya maneno. Neema ya maneno. Hata kama humpendi huyo mtu, remember you are a child of God and God has called you. Walk in wisdom. Amen. Tukitembea katika neema kama kanisa la Good News, itakuwa ni jamii ya watu wanaopendana, jamii ya watu ambao wanajua kuongea, jamii ya watu ambao hawana kuvurugana na kugongana na kudharauliana, jamii ya watu ambao wanabebeana mizigo, jamii ya watu ambao ukishikana mikono waombe na majibu inakuja. Lakini mahali hakuna neema, unapata kuna kuchocheana. Unakuanga na kuchocheana. Naweza kusimama hapa niseme kitu, unapata kuna mama tu ametoka hapo naye ameanza, hey, sasa unakuanga na tumaneno, kwa sababu hakuna neema. May your words be seasoned with salt in the name of Jesus Christ. Maneno yako yakolee munyu, kwa sababu yakikolea munyu, kila mahali utaongea kutakuwa na ladha. Hata mahali kuna storm, mahali kuna vita, mahali watu wamepanda temperature, ukienda ukiongea wanateremkanga tu, wanateremka. Angekosa kuongea, angekosa kuja Naongeanga tu na temperature za watu zinarudi chini. Temperature. Ngoja tu. Ngoja tu. Yaani imeshuka. Lakini mtu ambaye hana neema, mukae. Sina sana, mukae. Najua watu wawili ni waokovu. Amekuzoea. Msacha sanyala kwa sina hapo. Sasa wote ni waokovu. Lakini kuna mahali kuna neema na munyu na kuna mahali hakuna. Kuna mahali kuna hekima na kuna mahali hakuna hekima. Lakini ni waokovu wawili. Huyu mwokovu mmoja hawezi kupendeza Mungu, kwa sababu ni Mungu amesema, tembeeni kwa hekima na maneno yenu ijae neema na yakolee munyu. Sinaombea mtu ambaye ananisikiliza ndani ya nyumba hii ya kwamba maneno yako itabadilika. Kuna mahali pengine hata si lazima uongee. Silence can also be an answer. Silence can be wisdom. Na vitu zingine mtu anaweza kuongelesha maneno 10, lakini ukiyapima vizuri unaona hapa hakuna kitu nitajibu. Namwambia thank you. God bless you. That's an answer. Not because you don't have what you can say. Kuna mambo mengi unaweza kuongea, lakini unajua hii nikijibu itagongana. Itagongana hapa. Praise the name of the living God. Unajua kuna mtu anaweza kuja kuongelesha lakini anataka uchemuke mpigane ama uchemuke uongee kitu. Ona Mungu wako mimi ndio huyo. Nipige mpaka. Yaani wewe uko tunaanza nikupige. Nipige anakuja. Kweli. Na ukipima vizuri kwa darubini yako, ukiwekelea yeye moja, huoni kama anaweza kustahimili hiyo moja. Ni majaribu. Praise the name of the living God. In situations like that, it's better you just walk away. Wisdom is more powerful than strength. Wisdom is powerful than money. Wisdom is more powerful than academic papers. Unaweza ukasoma ukawa na masters lakini huna hekima. Mungu anaweza kupatia pesa lakini ukose hekima. It is very dangerous to operate in those powers and those titles without wisdom. It is my prayer for you in the name of Jesus that after this service, God will grace somebody and God will bless you with wisdom, so that when you walk out of that door, everything you do shall be influenced by wisdom. You shall be guided by wisdom. You shall be led by wisdom. You shall know what to do at what time. You shall know how to answer everyone everywhere you go. Your words will be orderly, full of grace, and seasoned with salt. Let us pray. Rise on your feet. Nimeongea na mtu kwa nyumba kweli? Nimeongea na mtu. Praise the name of the living God. Inasema maandiko, msiwe wasikiaji wasahaulifu tu wa neno la Mungu, lakini iweni wasikiaji watendaji wa neno. Ili neno ili libadilishe maisha yako, ni wewe ulibebe na kuanza kulifanyia kazi. Everywhere you go, remember these words and start using them. Kuna watu wataanza kuona, huyu brother amechange, hayuko vile anakuanga. And if you have never heard those comments, then you have a long way to go. Huyu sister siku hizi amechange. Sasa ya benge bwana. Inamaanisha ya kwamba kuna vitu umeanza kuzifanya, kuna maneno umeanza kuyatumia. Natamani tukuwe na kanisa la watu ambao wanagrow, watu ambao wanaongezeka katika imani, watu ambao ni watendaji wa neno la Mungu, si magaidi ambao walijificha kanisani. Kwa sababu makanisa siku hizi imekuwa tu ni vyama ya kuficha magaidi. Malaya wakubwa wanapatikananga kanisani siku hizi. Praise the name of the living God. Wakora wakubwa na waongo wanakuanga kanisani. Vituko.
Zote ukienda kanisani unazipata huko. But I desire in my spirit that in this ministry we shall be guided and led by the Spirit of God through wisdom in the name of Jesus. We shall be led and be guided by the word of God. Mahali neno linasema usiende huko, nageuka, hata kama kuna faida fulani inapatikana huko. Kuna njia fulani si za Mungu zinaletanga faida fulani. Say no to them and allow the word of God to lead you. Pray God to fill you by his Spirit in the name of Jesus. It is awesome to be led by the Spirit. It is awesome to be filled. Kila sehemu ambayo ilikuwa imejazwa dhambi, imejazwa chochote ndani yako, ikajazwe, ikakuwe replaced by the Spirit of God, so that every time you close your eyes and lift up your hands to pray, the Spirit of God will take over even your utterance. You will worship in spirit. Natamani siku ambayo nitasema watu waende mbele za Bwana, nione kanisa lote limezama. Lakini kama bado naonanga na watu wanaomba na mwingine amekodoa macho, amekula tu kosi namna hii. Anaangalia. Jamani, mpaka unashinda na huyu brother. Mpaka hata unaogopa kuomba. Kuna watu hapo wanaangalianga watu mpaka wanaogopa hata kuomba. Kwa hiyo indulia bantu chimoni mpaka mundana. Ninaona para kwa. Umekodoa macho mpaka hata mwenye alikuwa anaomba amechanganyikiwa. Natamani kuwa na church ya watu ambao tukisema ni maombi, kila mtu ana vibrate tu namna hii, kila mtu ameenda, mpaka watoto wadogo. Emmanuel kicheza kipiga piano anaomba, si kupiga piano na kugonga mguu na kuangalia watu. You play as you pray. You play as you pray. Amen. Kanisa inawaka tu na moto wa roho namna hii. Pepo ikiingia hapo hata iweze kufika hapo kwa madhabahu hii. Ametoroka kwa sababu anga inawaka moto. That is the church I desire. That's the church that Christ desires. Tukiamua ni kuabudu Mungu jamani, wimbo hata ile mbaya. Nanga tu ni wewe. Na imekuwa tamu, ni kama chakula, ni kama mkate iko na siagi. Na ni kawimbo ya kawaida. Mpaka mtu anashinda siri ya hawa watu ni nini? Siri ni kusurrender to the leading of the Holy Ghost. Amen. Kuna watu tunakubaliana. Let us pray. Unaweza kuinamisha kichwa chako tu. Baba wa mbinguni, nakushukuru maana lile ulinipa nimelipeana. Asante kwa mama, ndugu, kijana, mzee na hata mtoto ambaye amepokea neno hili. Naomba wasaidie kwamba hili neno likapate nafasi ndani ya maisha yao, likajenge minara na misingi iliyo imara ambayo haiwezi kutingizika katika maisha yao, na likazalishe 30, 60 na hata 100 kwa 100. Bwana majeshi, naomba neno hili halitakurudia bure, bali litatimiza makusudi yako ulilolituma kutimiza. Asante hata kwa wale wanaotazama mtandaoni. Bwana majeshi, naomba uhudumie kulingana na mahitaji yao, waguze na wajaze hekima, ili Bwana wakaweze kujua jinsi ya kuenenda mbele ya wale walio nje. Maneno yao yawe machache, yawe imejaa neema na imekolea munyu, wakajue jinsi inavyowapasa kumjibu kila mmoja, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Asante maana unarekebisha mtu, unabadilisha mtu, unafanya upya nia ya mtu kwa utukufu wa jina lako. Asante, wewe ni mwema. In Jesus Christ I pray. Somebody say amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen.